Mtazamaji, hapa ni eneo linaloitwa Ilikrumuni, Ngarenanyuki, Meru, Arusha. Kabla tujaenda kuwatazama ama kuona kile kinachofanyika kwa vijana ambao wanafanyia sherehe za rika, niko hapa na vijana ambao ni vijana wa Kimaasai, lakini pia wao walishapita kwenye hizi sherehe za rika. Ninatamani kujua mengi kutoka kwao na ni nini hasa kilitokea wakati wakifanyiwa sherehe hizi. Mimi ni Kefa Silani na hii ni Umoja Daima Media. Tunaona wadogo zenu wakiandaliwa na kuwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa sherehe hizi za rika. Mnyewe mlishapita tayari kwenye eneo hilo.
Naam.
Unakumbuka nini kikubwa unapoona sherehe hizi?
Kwa majina anaitwa Israel Paulo Masangwa. Ni mmoja wa vijana ambao tayari walishapita tukio hili la siku ya leo kwa vijana wetu wadogo zetu. Vijana ama tukio lenyewe hili linakuwa na hamasa kubwa kwa sababu ni mnatoka hatua fulani ya kudharauliwa na kuingia hatua fulani ya kupata hamasa na kuheshimika, kwa maana kutoka utotoni na kuonekana kuwa kijana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kipindi changu nilikuwa nafurahi sana, nilikuwa natamani sana siku ya leo. Na leo ni uzinduzi tu kwamba bado hawajaanza basi kwa ajili ya na nini, ni uzinduzi utakaofanyika leo kikanisa, na baada ya hapo basi sherehe rasmi itakuja sasa ya kuanza matukio yenyewe ya kuwaingiza jando na baadaye kusimikwa kwa rika fulani. Huu ni uzinduzi kuwakutanisha pamoja wazee wao na viongozi wao wa kanisa kuwabariki, na baadaye sasa kuandaliwa sherehe ile moja ambayo itakuwa imebaki kwa ajili ya kuanza kuwatairi sasa, kwa maana kuingiza jando na wao kuthaminika kama vijana na jeshi jipya linaingia madarakani.
Kinachofanyika hasa kikubwa kwenye hii hatua ya kwenye hizi sherehe za rika, kikubwa hasa ni nini hasa?
Kikubwa ni kutambua na kuanza kuandaa jeshi lingine la kuingia madarakani. Hili ni jeshi ambalo linaandaliwa. Kila jeshi wanapojiandaa kwenda vitani lazima maandalizi yafanyike. Kwa hiyo hili ni jeshi linaandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa madaraka baada ya muda fulani, japo kuna jeshi lililoko madarakani sasa. Kwa hiyo haya ni maandalizi tu ya jeshi la kukabidhiwa baada ya muda mchache ujao.
Okay, wanaowakabidhi sasa ni wakina nani? Ni ninyi?
Ndio sisi sasa tulioko. Kwa sisi na sisi tunawaandalia kwa sababu wakubwa zetu ambao tunawafuata nao walituandalia. Na wao tunaowafuata watoto wao ndio hawa sasa. Kwa hiyo sasa na sisi tunawaandalia kwa sababu nao tuliandaliwa. Na sisi ndio tunafanya kila kitu kwenye jamii sasa kwa sababu sisi ndio jeshi lililoko madarakani. Ndio.
Sawa sawa. Na unafikiri wewe wakati huo mnafanyiwa hizi sherehe, kitu gani ambacho unakikumbuka na ulikifurahia sana kwenye hatua hiyo?
Ninakumbuka kwanza ilikuwa ni siku ya pekee tulikuwa na mchungaji Baba Askofu Paulo Akio. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona mchungaji yule, askofu yule wa Diocese ya Meru. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la kipekee na tulikuwa wengi kuliko leo kwa sababu wa leo ni wachache sana. Nafikiri wazazi wafanye namna, hawa leo ni wachache.
Na hapo hapo unazungumzia habari ya kanisa. Kuna taratibu tofauti za kusherehekea sherehe hizi kwa kanisa na taratibu mwingine wa kikabila la Kimasai.
Kuna taratibu. Mfumo wa kanisa ni mfumo wa kiimani wa kumtegemea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pekee ndio limeweza kuthubutu na kufanya haya. Tofauti nyingine ni kwamba ni mila ndo wanafanya. Wanafanya katika mfumo wa mganga wa kienyeji, wanaenda wanatoa ng'ombe 49, lakini baadaye kanisa wakaja kuona sasa sisi ni watengwa wa Kristo. Sisi tunafanya haya, hatuwezi kutoa ng'ombe 49 ambazo ni mtu mmoja anaenda kufaidika. Ni heri tufanye jambo ambalo linaenda kiimani, ambako ndo tumekulia huku. Basi tukue katika mtiririko huu na katika mshororo huo, basi na sisi tunakuwa wa Kristo kwa sababu tegemeo letu, imani yetu ni Kristo. Sisi hatuko kwa mganga wa kienyeji. Na maandalizi haya yanafanyika na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa ajili ya kumpinga yule ambaye yeye anajinufaisha kwa kuchukua ng'ombe za wachache ambaye ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tofauti ni kwamba kanisa wanafanya kwa taratibu wa kanisa. Kwa kanisa wanakabidhiwa Biblia yule kiongozi, lakini upande wa pili wa mila wanakabidhiwa rungurungu ambayo imefanyiwa mambo ya kiuganga. Tofauti.
Lakini bado kwa utaratibu ambao unauzungumza kwa wale ambao hawako kwenye imani ambayo nyie mko, bado wanafanya kwa utaratibu ule ule wa kiganga na kwa namna hiyo ambayo umejaribu kuieleza.
Ndio wanafanya, na hata hapa wako hapa wanajifunza, wanashuhudia. Ukijaribu kuangalia tumewaona sisi, tunawafahamu kwa sababu tunawafahamiana. Wakristo tunawafahamiana na wale ambao wao wanafuata mfumo wa mganga wa kienyeji wao wanafahamiana. Kwa hiyo tunafahamiana. Kwa hiyo sisi tunafuata mtiririko huu wa imani ambao tumekuzwa kutoka kwa wazazi wetu. Hivyo ni urithi mwema na kwa wale wanaofuata mfumo wa mganga wa mila nao wanafuata mtiririko huo na wanaamini huko. Ehe.
Sawa mtazamaji, nafikiri unapata kufahamu vitu kadha wa kadha ambavyo anajaribu kueleza ndugu yetu hapa, lakini nisiishie hapo. Kuna huyu kijana mwingine hapa, labda yeye angetuambia tu anakumbuka nini anapoona kwamba sherehe hizi zinafanyika. Naitwa nani na utuambie unachokikumbuka.
Kwa kweli kwa majina naitwa Aminiel Paulo Masangwa. Kwa kweli mimi kitu ninachokumbuka siku hiyo nilifurahi sana kwa sababu mimi nilikuwa mtu nisiyejua chochote, na kwa sasa nilipofikia sehemu hii nimejua, kwa sababu nilipoandaliwa hiyo sherehe ilipoandaliwa mpaka nikafika hapa nilijua kwamba nilikuwa pabaya. Ila kwa sasa nacho mimi kisema kwamba hawa sasa hivi na wao wamepitia sehemu ambayo nimepitia, pia wanahitaji na wao waelewe kwamba nini kinachotakiwa wakifanye ili wafike sehemu ambapo niliko kwa sasa. Na pia katika maandalizi haya hayafuati kisheria ya mganga, tunaenda kwa sheria ya Biblia ya Roho Mtakatifu.
Kitu gani muhimu kijana anapoingia kwenye rika hili anapaswa kuwa navyo kwa ili kukamilisha hii sherehe?
Na kitu anachohitajika ni lazima kwanza afanyiwe sherehe kama hii, ndipo apelekwe jandoni. Baada ya kupelekwa jandoni ndipo sasa atapika sehemu hapa mimi nilipo. Yes.
Asante sana kwa mchango wako, ni kushukuru na tunaendelea. Yani hapa ndio tunaanza. Nimezungumza na vijana ambao wao walishapita kwenye hili rika, lakini kuna hao wenyewe ambao ndio sherehe zimeanza kwa ajili yao na ni uzinduzi wa sherehe maarufu kwa kabila la Kimaasai. Na kwa maelezo niliyoyapata ni kwamba kanisa limeona sio vema kutupa kabisa mila za Kimaasai, lakini zimeamua kuifanya katika namna ambayo ni nzuri ya kuisaidia jamii, lakini pia kubadilisha mtazamo mbaya kutoka kwenye imani ambayo inapingana na imani ya kibiblia ambalo Biblia ni neno la Mungu. Na kwa maana hiyo basi, kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limeona kuendeleza tamaduni hizi nzuri, lakini kwa kuzingatia vile ambavyo vinapaswa kufanya ambavyo sio vibaya, havipingwi katika Biblia. Na hivyo tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia haya yote na mengine mengi yatakujilia. Hivyo sikae mbali, endelea kuwa karibu na Umoja Daima Media. Ni kusi usubscribe na kugusa alama ya kengele ili kila taarifa inapotufikia uwe wa kwanza kuipata. Asante, mimi ni Kefa Silani.